Tutaangalia nini kinatokea unapoamua kukata tamaa. Nini kinatokea unapoamua kukata tamaa? Na andika hiki kichwa kama kilivyo, kwa sababu unapoandika kila kitu huwa nakuwa nimekipangilia kwenye maana yake. Ndio maana nimesema nini kinatokea unapoamua kukata tamaa. Neno unapoamua kukata tamaa nimeliweka hivyo kwa sababu ya maana halisi kwamba kinachofanya watu wakate tamaa ni kwa sababu wameamua kukata tamaa. Kwa maana nyingine, kukata tamaa ipo sio kwenye uwezo wa mazingira ya nje, lakini ipo kwenye mazingira yako mwenyewe ya ndani. Bwana asifiwe sana. Hasa leo tunaangalia nini kinatokea unapoamua kukata tamaa. Awali ya yote tuangalie, na nitakupitisha, kuna vitu kadhaa nimepangilia, sio mtu wa kuandika sana, lakini nimeandika ili at least tusipotee kwenye kile ambacho nilikuwa natamani leo Mungu atufundishe. Sasa fahamu jambo la kwanza, kukata tamaa ni nini? Kwa sababu ni watu wachache sana ambao wanaweza kuwa wanajua nini maana ya kukata tamaa. Kukata tamaa ni hali ya kihisia na kiakili ambapo mtu anaacha kuamini kwamba kuna suluhisho, tumaini au mafanikio yanayowezekana. Ngoja nisome tena hii. Na andika kwa mtiririko kama nilivyoisema. Ni hali ya kihisia au kiakili ambayo mtu anaacha kuamini. Andika neno anaacha, maana yake yeye binafsi anaamua kuacha kuamini. Kuamini katika nini? Kama kuna suluhisho, aidha tumaini au mafanikio. Tanzania tumepatwa na janga Kariakoo, Dar es Salaam. Lile jengo likaanguka pale. Baada ya jengo kuwa limeanguka, wapo watu walikuwa kule chini, walikuwa wanawasiliana na wenzao ambao wako nje. Wale waliokuwa wanawasiliana na wenzao pale chini walikuwa wanatuma message kwamba mimi bwana, naomba niangalizie mtoto kwa sababu huku niliko sioni, hakuna hewa, hakuna maji, sijui hakuna hiki, kwa hiyo sioni tumaini la kupona, sioni chochote. Kwa hiyo ameamua kuacha kuamini. Ndio maana ninapenda kutumia neno unapoamua, na hili nalirudia rudia sana. Naweza kusema Nzali, kwa nini unalirudia rudia neno kuamua au kuacha? Nalirudia rudia kwa sababu ni hali ya kuamua, mtu anayoamua mwenyewe binafsi kuacha kuamini kitu fulani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni hali ambayo mtu anaamua. Na sasa unaweza pia ukajiuliza, natamani tuende kwa mtiririko kabla sijafika mahali, natamani tujenge kwanza msingi. Unaweza ukajiuliza, Nzali, kama kukata tamaa ni hali ya kuamua, so nitajuaje kama nimekata tamaa? That is the question. How could I know that nimekata tamaa? So namba moja, kujisikia kushindwa. Yaani hakunaga kipimo kinachopimwa kwenye maisha kinachosema nao umekata tamaa. Hakuna hicho kipimo. Hakuna hicho kipimo. Lakini kuna dalili ambazo ukiziona unaanza kuhisi hapa nakaribia kukata tamaa. Namba moja, kujihisi umeshindwa. Yaani umepambana ndio, ukiwa pale chini, jengo limeanguka huko pale chini, umejaribu kupiga simu, simu imezima chaji, na bahati mbaya dukani na nilichojifunza kule chini waliokuwa wamefukiwa, at least waliokuwa wengi wengi, kulikuwa kuna katumaini, mnaweza mkapiga story na nini. Lakini sasa uko peke yako na husikii kelele za wengine wala husikii kinachoendelea, simu imezima, ni giza, hata kama kuna hewa ya kutosha, lakini baadaye unaamua sasa, matumaini yanapotea.
Mwingine anaweza tu akajiua, ameamua tu, matumaini yamepotea, anahisi sasa ameshindwa, kwamba hapa siwezi. Hata kama duka lake lipo karibu karibu, ndio wanalikaribia kubomoa, lakini huyu mtu ameshahisi ameshindwa, haiwezekani tena. Anaanza kuwa na mashaka, anaanza kuhisi ameshindwa. Sasa dalili hii ya kuhisi umeshindwa au unashindwa ndio dalili ambayo inakusemesha na inakuonesha kwamba sasa unakaribia kukata tamaa. Lakini dalili nyingine ya pili, nataka tuende kwa kipengele kwa kipengele. Hali nyingine ya pili, kupoteza dira ya kile unachokifanya. Kupoteza dira kwa kile unachokifanya. Ulikuwa unafanya jambo fulani, ulikuwa una dira nzuri kabisa. Mwingine anasema alikuwa na uelekeo mzuri, sasa hatuelewi nini kimetokea, amefunga biashara. Kuna mtu ameingia, unakuta wewe unafanya biashara hapa, amekuja amefungua biashara kama ya kwako pale pembeni yako, lakini ukaona yeye ana maendeleo mazuri kuliko wewe. Unaona kabisa wewe haukuanza hivyo, na hata hapo ulipo bado haujafikia kama yeye. Unaona yeye at least ana afadhali, mpaka unaona wivu. Lakini sasa ghafla unaona amepoteza dira. Alikuwa amefungua saluni, ghafla imekuwa amefungua hiki, amehamia huku. Unaona kabisa amepoteza dira. Ile ni dalili ya kwamba huyu ni mtu aliyekata tamaa. Lakini dalili ya tatu, kuhisi mzigo. Unaanza kuona mzigo hata wa maisha yako mwenyewe. Yaani hata kuishi wewe mwenyewe unaona hatia, unaona mzigo. It is like, yani mimi tena nikupe hii. Sisi nyumbani tumezaliwa tukiwa watano. Sasa baba yetu sisi ni mtu ambaye alikuwa anaamini katika elimu, yani katika kuajiliwa. Napenda kutolea mfano wa nyumbani kwa sababu ni mazingira ambayo nimekulia na ni mazingira ambayo nisimseme mtu, tujiseme sisi wenyewe. Najua babangu ananiangalia right now, but ngoja tujiseme sisi wenyewe. Sasa natamani hapa nikupe mfano kidogo ambao ni wa kwangu binafsi. Sisi nyumbani tumezaliwa watu watano. Na katika watu watano tuliozaliwa nyumbani, watu wote sisi, baba yetu alikuwa amedhamiria kabisa kutusomesha sisi wote. Na dada yetu wa kwanza amesomeshwa na baba. Kipindi hicho serikali inatoa ajira kwa wingi sana. Kwa hivyo baba yetu aliwekeza nguvu kwa dada yetu wa kwanza. Yaani alikuwa hata angefeli kiasi gani, hawezi kuachishwa shule, atabadilishwa tu mazingira. Yaani atabadilishwa tu shule kwenda shule. Hataki shule, ni kikao viboko shuleni. Kikao viboko shuleni. Na bahati nzuri akaajiriwa. Wa pili naye hivyo, viboko shuleni. Hutaki, yani hauna maamuzi, yani hauna choice ya kuchagua at that time. Nikaja mimi hapa na mimi nikasoma, badilisha shule hivyo hivyo. Sasa mazingira yakaja kubadilikia kwangu. Wakati mimi niko form 6 tayari serikali haitoi ajira. Yaani inatoa zile ajira kwa nadra nadra. Sasa nikaanza baba akaanza kupata hofu. Akaanza kupunguza kile kiwango cha ile imani aliyokuwa anawekeza mara ya kwanza. Sisi tukaanza kusoma kwa shida shida kidogo. Sisi yani ilikuwa hata ukienda kwa baba, sasa mimi sitaki shule, utajuaga mwenyewe. Hakazi tena, sijui tukae kikao viboko shule na nini, kwa sababu ameanza kujuta, nimepoteza hela nyingi, wamewasomesha private, sijui na nini, isingekuwa hivi, isingekuwa hivi. Sasa akaamua, yani anaanza kuona mzigo. Yani tupo wachache, lakini anaanza kuona mzigo. Hasa kwa sababu anaanza kuona mzigo, akashindwa kuendelea kujitoa kama alivyokuwa anajitoa mara ya kwanza. Mdogo wetu anayefuatia naye hivyo, kwa wakati baadaye aende kusoma private, anapelekwa shule tu za kawaida hapo na nini. Sio kwamba hana fedha, hapana. Ni tu vile kwa sababu ile roho, kile kiwango ambacho alikuwa anatamani. Sio kwa sababu hana fedha, hapana. Lakini kile kiwango alichokuwa anatamani kukiwekeza, kile yale matumaini aliyokuwa nayo sasa yamevunjika.
Kwa hiyo anaanza kuona mzigo. Yaani kila kitu anaanza kuona mzigo, hata kama ni ada 20,000 anaanza kuona mzigo. Leo si ajabu unaweza kukuta kuna wazazi ambao labda serikalini ni bure, unachangia tu labda chakula labda 50,000, lakini anasema hiyo sina, hiyo siwezi na nini. Sio kwamba yani moyo umekufa juu ya hicho kitu. Kwa hiyo anaanza kuona mzigo. Kwa hiyo hii ni dalili ya tatu, kuanza kuona mzigo kwenye maisha yako. Hiyo ni dalili kwamba umekata tamaa. Kisa kingine utakiona kwa Elia katika ile Wafalme wa Kwanza 19, ile sura ya 19, ukisoma kuanzia mstari wa pili pale. Hebu isome ile sura ile. Unaona kile kisa cha Elia jinsi ilivyokuwa. Yaani ni ajabu kwamba Elia huyu tunayemjua, Elia akaenda akawavimbia wale wanaoabudu miungu Baali. Akafika akawaambia, sikia, nyinyi mnaabudu nini? Wakasema sisi tuna Mungu wetu na nini. Akasema Mungu gani? Mungu gani huyo mnayemwabudu? Akamkejeli kejeli Mungu wao hapo. Wakasema sisi hatutabishana kwa maneno, tubishane kwa nguvu. Akasema okay fine, wekeni madhabahu hapo, jenga hapa madhabahu. Hawajakaa sawa, jenga na nyingine hapa. Wakajenga hapo madhabahu, wakajenga na hapo. Sasa angalia, wamejenga madhabahu hapo, wamejenga madhabahu nyingine hapo, alafu akawaambia kwa kejeli, mwageni maji. Wakaweka maji mapipa 300. Wakaja wakasema tumeweka maji, akasema bado, ongezeni mapipa 700. Wakaongeza mapipa 700. Yale maji yakajaa, ile madhabahu yote ile ikajaa maji. Alafu sio tu madhabahu ikajaa maji. Baada ya hapo akawaambia hivi, ombeni Mungu wenu ashushe moto. Kama Mungu wenu ni wa kweli, atashusha moto na kuilamba hiyo madhabahu. Unajua kwa nini walikuwa wanampima kwenye sadaka? Kwa sababu wanajua kitu ambacho kinaweza ikamfanya Mungu akashuka kwa haraka ni sadaka. Kwa hiyo akamshusha. Wakaomba asubuhi mpaka jioni, akasema muamsheni, labda amelala. Wakajitahidi kuomba mpaka majira fulani, hakutokea. Alafu akatokeza akasema, sasa angalieni, hebu njooni angalieni Mungu wangu sasa. Akapiga magoti mara moja, akaomba, ikatokea moto ukashuka, watu wote wakatetemeka, wakasema huyu Mungu wa Elia inaonekana ni Mungu wa tofauti kidogo. Bwana asifiwe. Wakaona huyu ni Mungu kidogo, sio yule ambaye tumemzoea. Huyu kidogo yuko faster kuliko sisi. Kwa hiyo ndivyo ilivyotokea kwa Elia. But Elia hapo, huyu huyu aliyetoka akasikia habari Yezebeli ambaye ndiye alikuwa malkia, kiongozi mkubwa wa taifa, akapata zile habari. Nimesikia kuna kijana anaitwa Elia anadharau miungu yetu, anatuaibisha, yani ni kama anatuvua nguo, anadharau miungu ya sisi. Sasa akatangaza akasema, na kuhakikishia kesho jioni nitakuwa nina kichwa cha Elia. Unajua unaposoma Biblia unasoma kimchezo sana. But I'm just thinking kwamba mimi hapa leo nikasema kitu cha kuikashifu serikali, alafu Rais Mheshimiwa Dr. Samia akasimama publicly kwenye vyombo vya habari akatangaza akasema, naliagiza jeshi la ulinzi na usalama lote nchini hapa kuhakikisha kesho jioni mnaniletea kichwa cha Pastor Nzali. Just imagine. So I'm just feeling, najaribu kufeel Elia alijihisije tena. Kwa bahati nzuri siku hizi kuna vyombo vya habari kiasi kwamba hata akisema vile ni wewe mwenyewe unaweza ukapita kwenye YouTube ukaangalia alikuwa anasemaje. Zamani kulikuwa hamna redio wala television, kwa hiyo unapata tu habari watu wanakuambia. Sasa inategemeana na mtu amekwambia, yani amekupania kesho. Trust, kesho hii amesema kichwa chako kitaenda Ikulu. Elia ametoka hapo akakimbia ajabu, akaenda kujificha milimani. Akaanza kuona maisha yana mzigo, anaanza kuona hatafanikiwa, akaanza kulia, anataka kujiondoa uhai, anamwambia Bwana, ni afadhali ningekufa.
Lakini ni huyu huyu Elia ambaye ametoka kuwaletea jeuri watu, akamwambia wekeni madhabahu hapo. Na Mungu aliyeshusha moto pale ndio huyu huyu anayemwabudu. Lakini imefika saa anaona hapa sitoboi kabisa, anaona hapa sitoboi. Kwa sababu gani? Anaangalia ile hali ya yale mazingira yale na jinsi Yezebeli ambavyo huwa hatani, alafu nyazifa ngazi alionayo yule mwanamke, akafikiria akaona, I think hapa sitoboi. Akakata tamaa. Akakata tamaa. Sasa hizi ni dalili kwamba unaanza kuona mzigo, unaanza kuona hatia, hizi ni dalili kwamba sasa umekata tamaa. Kuna takwimu hapa, ngoja nizisome kwa haraka. Hizi ni takwimu za mashirika mawili, WHO na IASP. Haya ni mashirika mawili. Nilikuwa nachukua hizi document na hizi nimezichukua takwimu kwenye mtandao. Kwa hiyo unaweza pia ukazigoogle. Nilichukua za sehemu mbili ili tuweze kupata uhakika vizuri, kwa sababu unaweza kukuta huku hawa wanatofautiana na hawa. Lakini nilipochukua huku na huku nikaona wao hawajapishana, inaonekana wanatoa kwenye chanzo kimoja. Wao wanasema hivi, kila mwaka watu 703,000 hufa kwa kujiua duniani kote. Hii ni sawa na mtu mmoja, ni sawa na uwiano wa mtu mmoja kwa kila watu 100. Kwa hiyo wanatoa hizi takwimu kwamba watu 703,000 huwa wanajiua kila mwaka. Kila mwaka watu 703,000, ambayo ni wastani wa mtu mmoja kwa watu 100. Nimechukua hizi document zitusaidie, lakini hazina maana kwamba ni za kweli sana. Zinaweza zikawa na sio halisia, kwa sababu kuna watu wengi sana wanaojiua. Tena anasema hawa watu hujiondoa wenyewe, wanajiua wenyewe. Inawezekana ni zaidi, kwa sababu hizi ni takwimu zile ambazo zinatambulika kiserikali na zilizokusanywa. Kuna taarifa nyingi nchi za Kiafrika, vijiji mbalimbali, watu wanajiua wenyewe na taarifa yamkini hazijaripotiwa. Kwa hiyo unaweza ukakuta idadi ikawa ni mara mbili ya hii iliyotajwa hapa. Lakini pia wanasema na watu wanaojiua ni wenye umri kati ya miaka 25 mpaka miaka 39. 25 mpaka 39. Kwa maana hiyo, maana yake wimbi la vijana ndio linalokumbwa na hii hali ya kujiua. Hasa kujiua sio tukio, lakini tukio ni kukata tamaa. Mtu ame give up. Yaani amekata tamaa kabisa. Haoni, yani kwa namna nyingine amefika mwisho. Kwa hiyo hii ndio hali ambayo inatokea. Unaweza pia ukagoogle, lakini kwa uelewa wangu huu nafikiri idadi inaweza ikawa kubwa zaidi kama kwa takwimu ambazo hizi zipo zilizokusanywa. Hizi ni ripoti zilizokusanywa. Nafikiri kwa ripoti ambazo hazikukusanywa nazo zikiunganishwa pamoja tunaweza tukakuta idadi kubwa ikawa ni zaidi ya hii. Sasa hii ikanifikirisha. Hii ni watu waliokata tamaa wakaamua kujiondoa uhai wao. Vipi kuhusu waliokata tamaa na bado wanaishi? Kama idadi hii ni ya watu waliokata tamaa na bado walikufa, watu 700,000 kila mwaka, 703,000. Je, wale wanaokata tamaa na bado tuko nao wanaishi, wanaweza kufika kiwango gani? Unaweza kujiuliza maswali, ni watu wangapi ambao wanakata tamaa katika ndoa? Yaani mimi najaribu kuwaza, unaweza ukakuta katika ndoa milioni 1 zinazofungwa labda kwa mwaka, unaweza ukakuta ndoa 700,000 watu wana give up, wanaachana na mambo ya ndoa, wanarudi kupambana na maisha yao ya kawaida. Though kwa sababu sio takwimu ambazo zinaonyeshwa kwenye mtandao kwamba ni kura, tunaona pale labda ushindi huyu, ndoa zimevunjika ile nini, hatujui. Lakini najaribu kuwaza kwa sauti, yamkini ikawa hivyo. Hebu tujaribu kufikiri katika biashara ni watu wangapi wanaokata tamaa kwenye biashara kila siku? Ukienda maeneo ya masoko unaweza ukakuta mafremu yamejaa, biashara zinaendelea.
Lakini ukikaa pale ukiwa unaenda kila siku utagundua kwamba huyu yani unakuta duka hilo hilo huyu ameuza nguo miaka miwili amefunga, sio ameenda wapi, amekuja mwingine naye ameendelea miaka mingapi lakini wewe kwa sababu huwa unapita tu unaona kila siku nguo zimejaa. Kwa hiyo unajua ni yule yule. But watu wanakata tamaa. Yani tungesema tuwe na takwimu za wazi, Mungu angekuwa anafungua tuwe tunaona takwimu za wazi za watu wanaokata tamaa kwenye biashara kila mwaka, tungeona maajabu. Watu wanaokata tamaa kwenye ndoa kila mwaka, tungeona ni maajabu. Wanaoingia ni wengi, wanaotoka ni wengi. Lakini pia tujiulize, watu wanaokata tamaa katika huduma. Kuna watu mapastors, mtu mmoja akaniambia akasema, unajua sasa hivi ukiwa unataka maisha yako yawe bora kwa haraka, fungua kanisa. Nikamsikiliza, nikasema hai, labda mwenzetu ana maono ya tofauti. Ana maono ya tofauti. Kweli na katika umri mdogo akaanza hapo, tafuta kiwanja hivyo, tafuta spika nini, akasema nitafungua kanisa. Ingia mtaani, akaanza kupiga injili. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne. Akasema hii kazi ni ngumu sana. Kaambia ni ngumu sana kivipi? Akasema sasa ndio nimejua kwamba hii kazi ni ngumu. Ni rahisi tu kuona vyombo vya habari, kwa mtumishi fulani atakuwa ana kongamano mahali fulani. Nilikuwa namsikiliza mtumishi mmoja, ni mkubwa tu hapa nchini. Akawa anasema huwa tunakuwa na madeni sana. Yaani maandalizi ya mkutano mzima mpaka unaisha umegharimu milioni 25. Kiwango cha sadaka zilizotolewa kuwezesha mkutano baada ya mkutano, kwa sababu mara nyingi huduma zinaendeshwa kwa madeni. Unaenda kwenye redio, unaenda basi mtakuja kurusha na nini na nini, wanaseti pale, basi huduma inafanyika. Baada ya huduma kamati inakaa inapiga tathmini, sadaka za uwezeshaji zilizopatikana ni milioni 9, na madeni ya uendeshaji yalikuwa ni milioni 25. Kwenye biashara tunasemaga hiyo ni hasara. Mtu anasema nimepata hasara kubwa sana. Lakini kwenye huduma huwezi ukasema katika mkutano tuliofanya kule Mbeya tulipata hasara kubwa sana. Mbeya hatutarudia tena kufanya mkutano, tumepata hasara kubwa sana. Hapana. Lakini kwa sababu watu hawatangazi, kila siku unaona wapo kwenye madhabahu, haleluya, Bwana asifiwe, tukitoka Mbeya tunaelekea Dodoma, tukitoka Dodoma tunaelekea Moshi. Mtu anasema hawa watu inaonekana yale maisha yao ni mazuri hivi, kumbe nikitaka kutoboa maisha nafungua kanisa. But trust me, so ni watu wangapi ambao ni wachungaji safi but wame give up today, wameishia njiani? Ni wengi mno. Yaani kati ya watu 100,000 unaowaona wewe ni watumishi unawajua wewe, kuna wengine huwajui, na huwajui kwa sababu walikata tamaa. Wengi sana huwajui, waliishia mahali. Kuna mahali ndio sawa, lakini waliishia mahali wakakata tamaa. Na kuhakikishia hiyo walikata tamaa. Sasa ndio nilikuwa nawaambia watu wanakata tamaa. Hata hiyo makampuni unayoyaona wewe, makampuni sijui ya simu, makampuni sijui ya kitu gani, makampuni ya kubashiri, kuna makampuni ya magari, makampuni ya mafuta, makampuni ya usafirishaji, yaani makampuni makubwa unayoyajua wewe. Unaweza ukafikiri kwamba basi wenzetu hawapitiagi hayo, hawa. Listen, yani kuna watu wanaendesha vitu mpaka wanajiuliza au tufunge au sijui tufanyaje. Yaani ni balaa, lakini wanasema sasa tayari kampuni na jina na watu wana hela zao huko. Kwa mfano labda tumefungua benki, tayari kuna watu wana pesa zetu, sasa wa pesa zao, sasa utafunga benki alafu inakuwaje? Na ili ufunge lazima utoe sababu serikali. Kuna hiki na hiki. Lakini sasa kwa unaendesha kitu but kwa machozi na maumivu, lakini hawai kuchagua kukata tamaa.
Miaka nenda miaka rudi, utasikia makampuni bado yapo na wanaendelea promotion. Ukiendelea kufanya bidhaa, ukinunua bidhaa zetu utashinda magari, utashinda sijui nini nini, utashinda mazawadi kibao mwaka huu na nini. Wanachukua watangazaji maarufu, hebu mtutangazie hii kampuni. As if hakuna kinachotokea, but kinachoendelea behind the scene wanakijua wao wenyewe. That is so. Na kama maisha ni jinsi hiyo, nini sasa maana ya maisha? Yaani what is life by the way? Okay, ngoja nikupe hadithi hii. Nilisoma kwenye kitabu cha mwandishi mmoja Kenya. Mtoto mmoja ambaye alikuwa na miaka 5 alikuwa amezaliwa peke yake kwenye familia ya baba na mama, ambapo baba alikuwa ni mwanajeshi, alafu mama alikuwa ni mtu tu wa nyumbani, ni mama wa nyumbani. Kwa hiyo alikuwa ni peke yake, amezaliwa peke yake. Hasa siku moja wakiwa nyumbani usiku, baba yao alikuwa anaendaga kazini, shift yake anaenda usiku. Kwa hiyo usiku anaenda kwa ajili ya usalama, asubuhi anarudi. Kasoro tu siku nyingine tena anakuwepo mchana usiku. Kwa hiyo ni kama walikuwa wana shift. Sasa siku moja wamekaa nyumbani majira ya jioni, baba yao hayupo, ameenda kazini. Ghafla mtoto akamuona nyoka. Nyoka ameingia mlangoni ndani. Mtoto alipomuona yule nyoka akapiga kelele, mama kuna nyoka. Wakamtafuta hawakumuona. Basi siku hiyo wakatoka, wakafunga mlango, wakaenda kulala kwa jirani. Hakuna mtu alilala pale kwa sababu tayari walikuwa wanaona hali imebadilika. Humo ndani kuna nyoka. Sasa baada ya kuwa amelala kwa jirani, kesho asubuhi mume wao anarudi, ndo anafika pale anakuta wamelala nje na hawajaingia ndani mpaka saa hiyo anafika. Anauliza kuna nini? Anambia jana aliingia nyoka humo ndani. Kwa yule baba ndio sasa ikabidi, kwa sababu ni mwanaume, ni mwanaume tu bwana, fungua mlango pale, wakaanza kumtafuta ule nyoka, fungua huku, fungua huku, wakaja kumuona ameingia kwenye carpet chini huko. Akachukua akamuua yule nyoka. Alipomuua yule nyoka, basi mchana wakati wanakula, mtoto akamuuliza swali, kwani baba, kwani na leo utaenda kazini usiku? Baba akasema ndio, utaenda kazini. Akaambia sasa, si hapa unatuachaje? Akaambia sina kuacha hapa, mpo na mama. Akasema na mama naye anaogopa, akija nyoka mwingine itakuwaje? Baba akasema sasa akija nyoka mwingine mtaenda kulala kwa jirani. Mtoto baadaye akakasirika. Kwani akamuuliza, kwani utaendelea kwenda kazini hivi mpaka lini? Yaani utaendelea kwenda kazini hivi mpaka lini? Kwa sababu kama ulikuwa unaenda usiku, tumepatwa na tatizo hili. Kwa hiyo kuna siku utaenda litatokea jingine. So tuambie, utaenda hivi kazini mpaka lini? Yule baba, unajua kwa sababu huyu alikuwa ni mtoto, swali la kitoto huwezi ukalijibu kisomi kwamba unajua Dr. Reverend alisema na nini, unajua this is no. Baba naye ikabidi amjibu kitoto. Na baba naye akamuuliza, asubuhi umekunywa chai? Mtoto akasema nimekunywa. Saizi hapa si unakula? Akasema nakula. Usiku? Akasema usiku tena nisile. Kesho ukiamka utakunywa chai? Akasema kama kawaida. Akaambia basi na mimi nikuulize swali, utaendelea kula hivi mpaka lini? Mtoto akacheka, mpaka lini? Si nitakula tu mpaka nitakapokufa. Mbona nisipokula nitakufa? Akasema ya, na mimi nikiacha kwenda kazini hautakula. Kwa ili uendelee wewe kula inabidi mimi niendelee kwenda kazini. Alimjibu kitoto sana, sio kisomi sana, but ilinifikirisha maana halisi ya maisha.
Kwa maana nyingine, life, maisha sio kitu cha kufanya miezi miwili mitatu alafu huko kunakoendelea haufanyi kitu. Hakuna, sio maisha hivyo. Maisha yanaisha siku Yesu atakaporudi au siku utakayokufa, ndio maisha yanaishia hapo. Maana yake hakuna siku utasema sasa nimeishi, ngoja nitafanya kazi mwaka wa kwanza wa pili, nikishafikisha miaka 20 pale nitaacha. Listen. Maisha ni series ya majukumu, majanga na matukio, uwe unapenda au haupendi. That is life. Kama uamini, hebu jifunze kwenye vilabu vya mipira. Chukua funzo kidogo. Vilabu vya mipira, kuna vilabu, achana na vya Tanzania. Kuna vilabu vya mipira jamani, ni matajiri vibaya mno. Mshahara wanaomlipa mchezaji mmoja unatosha karibu kuwalipa kama sikosei sijui vilabu viwili vya nchi. Yaani vilabu viwili vikubwa vya nchi hii vinaweza vikalipwa na mshahara wa mtu mmoja ambaye yeye anachezea klabu fulani labda huko Ulaya sijui. Sasa huyo ni mshahara wa mtu mmoja. Sasa kama huyu bosi ndo anamlipa mshahara, bosi ana pesa kiasi gani? Na huyo ni mtu huyo. Watu wote pale wanalipwa fedha nyingi na bosi ana pesa chafu. But you will never see siku wameshinda kombe, wamechukua ubingwa, alafu akasema sasa kuanzia leo hatutacheza mpira tena, mwakani hatutashiriki ligi yoyote, bado tunajifikiria, tuna miaka kama mitatu hatutacheza tena mpira, sisi ni kuenjoy huu ubingwa sasa unatosha. You will never see, hautaona. Ni changamoto kila kukicha. Kocha fulani hatumtaki, huyu kocha wa viungo amesababisha ile mechi ya jana tumefungwa kwa sababu wamechukua ubingwa, ndio tumepata kombe, lakini tumepata kinadra sana. Mwakani tunataka tufanye usajili, usajili sijui wa namna gani, na bado mwakani kuna timu inaweza ikawa inachukua ubingwa karibu mara 10 mfululizo, lakini kila ikichukua inasema tumepata tu kwa nadra, bado tuna. Ndio maana Sulemani akasema nilipoyaangalia hayo yote nikaona maisha ni kujilisha upepo, hakuna maana. So automatically life is not about doing something and stopping. Life is about doing something forever. Mimi naweza nikasimplify maisha. Maisha sio kutafuta kitu cha kuishi nacho. Maisha ni kutafuta kitu cha kufa nacho. It means if you are doing something, utafanya mpaka utakapokufa. Hamnaga, hauwezi kukuta, yani it is like kama ndege au miti. Utakuta mti siku moja ume give up. Ah, mimi nimechoka sasa kuzalisha machungwa, kila siku nazalisha tu mimi sifaidi, wanakuja watu wanachuma. Na, no, we ni mti uliumbwa na kusudi lako ni kutoa michenza, michungwa. Utazalisha michungwa mpaka Yesu atakaporudi, uwe unapenda au haupendi. Kwa maana ku give up, jiue. But that is life. And that is hii ndio reality. Hii ndio reality. Mtu anakuja anasema, najua ukitaka maisha yao upate kamseleleko hapa duniani, fungua kanisa. Mtu mmoja akasema hivi, akasema, yani sasa hivi ukiona tu hakueleweki eleweki, fungua kanisa. Nikamwambia, okay. Sawa, fungua. Uzuri wa dunia haimfungi mtu kufanya anachokipenda. Wewe sasa hivi hata ukisema nataka nianze biashara ya kuuza mbu, okay. Sisi kazi ya serikali ni kuhakikisha tunakusajili na kukutengenezea mazingira mazuri ya ufugaji wa mbu. That is. So basi akafikiria kwamba nifungue kanisa. Kwa wiki ya kwanza anajipanga, ya pili, ya tatu, akanunua vispika viwili hapo, nunua maiki, piga mziki, akaenda akaanza kuhubiri injili, simama mahali, piga injili kweli kweli. Wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, akafungua kibanda, tunakodisha mziki na kutoa huduma ya MC. What? Unamuuliza kwa nini? Sasa naona ma MC, unajua ma MC ndio biashara ambayo watu wanapata faida kubwa pasipo kutumia mtaji. Angalia anavyotoa sababu.
Alichokuwa anasema mara ya kwanza sio anachokisema mara ya pili. Kwa sababu maisha ni series ya mabadiliko. Maisha ni series ya mabadiliko. Kwa hivyo if you are doing something, lazima kifike mwisho. Lazima kifike mwisho. Hiyo ni lazima. Hiyo ni lazima. So kama maisha ni lazima kufika mwisho, lazima tuwe na uhakika kwamba kile tunachokiamua ni lazima kifike mwisho wetu. Hakitaishia mahali. Lazima kitaishia mwisho wetu. Haya, nilimsikia siku moja Michael Jackson kwenye interview. Wakamuuliza, unajua Michael Jackson ndo alianzisha muziki wa pop. Muziki wa pop ulikuwa haupo, kwa akaanza kuimba pop. Sasa wakati anaimba ulikuwa wa ajabu ajabu, yani haueleweki eleweki, alafu ameung'ang'ania kweli yani. Sasa mtangazaji mmoja akamchapa swali pale. Akamwambia Michael Jackson, kuna reggae, kuna nini, kuna hivi, kuna hivi. Kwa nini unapenda sana pop? Michael Jackson akasema, stop. Sio mimi napenda pop, lakini mimi ndio pop mwenyewe. Do you get it? Yaani sio tu napenda, mimi ndio muziki wenyewe. Yaani mimi ndio huyo mwenyewe yani. In case kwamba ukitoa hicho na mimi nimekufa, that is life. Kwamba wewe kwa nini unapenda kilimo? Watu wataanza kutoa sababu. Napenda kilimo kwanza, hususan vitunguu. Kuna wakati, kuna msimu wa vinapanda vinakuwa 500,000, laki ngapi. Listen, kama chochote unachokifanya you are just, yani unafanya kwa sababu kuna matokeo. Kuna mwaka kikiamua kukutoa. Listen, trust me, siku moja tutakata tamaa. But if you are doing something just passionately, kwa nini unapenda sana kulima vitunguu? Mimi mwenyewe ndio kitunguu. Yaani anakipenda kitunguu, akienda hivi hawezi kupika mboga bila kitunguu. Alafu sio tu anapenda kitunguu, hata akimuona mtu anakaanga mboga na kitunguu anajisikia vizuri sana. Yaani anafanya kwa sababu anajisikia. Huyo mtu ndo ana chance ya kuishi katika dunia hii. Okay. Tutamalizia kipengele cha mwisho. So nataka nije sasa hapa. Nilikuwa najaribu kujenga msingi. Okay. Nini kinatokea sasa mtu anapokata tamaa? What's happen mtu anapoamua kukata tamaa? Nini sasa kinatokea? Kwa sababu ndio kiini sasa cha somo. Nini kinatokea nini mtu sasa ameamua sasa ngoja nikate tamaa? Nini kinatokea? Jambo la kwanza, huyu mtu anapoteza fursa. Huyu mtu anapoteza fursa. And kuna ile statement sio nzuri sana. Yaani ina mafumbo sana lakini iko wazi. Kuna ile kauli inasema mafanikio huja usiku. Yaani maana yake mafanikio ya kitu chochote huwa yanakuja saa ambayo hukutegemea. Na trust me, kama kuna kitu unafanya alafu unaona, hata kwa waimbaji hiyo huwa inatokea. Ukiona kuna wimbo unatunga alafu kabisa unawatangazia, hujautoa bado, ila unawatangazia watu, aise, nimetoa ngoma kali vibaya mno. Hiyo ngoma kwa jinsi nilivyoona, yani ile ngoma, yani naona hii inaruka kimataifa. Hii ikija kutoka haiendagi popote. Kwa sababu mafanikio yanakuja in gizani. Yani you don't know. Kuamini, go and listen, sikiliza interview za watu wote waliofanikiwa wanapoeleza ilikuwaje. Yeye mwenyewe anakuambia sikuwa nawaza hata kama ingekuwa. Ilikuwaje huu wimbo ukawa maarufu? Yani hata wakati natunga, yani sikuelewa ilikuwaje. So what's happened? Na baadhi yao vitu huwa vinafanikiwa baada ya wao kuwa walivitoa muda mrefu sana. Yaani wakati tunatafsiri movie, kuna DJ mmoja hivi alikuwa anatoa movie. Saa hiyo anatoa movie. Anatoa movie, anatoa CD, hamna hata anayenunua. Akafanya kazi mwaka mmoja. Mwaka unaofuatia akafungasha akaenda nyumbani, alikuwa anakaa Singida. Nadhani wanamfahamu sana, DJ maarufu sana. Akafungasha akaenda Singida kwao. Alipoenda Singida akatulia huko, akaendelea na shughuli zake za kilimo. Ameshasahau, mwaka mmoja umeshapita. Amesahau hata kama alikuwa DJ. Sasa siku moja na mke wake ameenda kuweka movie kwenye vile vibanda, si wanawekaga movie kule. Ameenda na flash, niwekee movie, yule anamwambia kuna movie mpya imetoka, ni mpya, ni kali vibaya mno, hiyo utaipenda hiyo. Akachukua akamwekea. Wanaenda kuangalia, baba anarudi anashangaa, si movie yangu hii. Mimi nipo Singida, mimi nimetafsiria Dar es Salaam, movie nimekutana nayo Singida. Anashangaa. Tena sio tu amekutana nayo, inapendwa vibaya mno. Alafu wale wanaoingiza kwa sababu haziandikwi tarehe, wanajua ndio mpya, yani wanajua ndio DJ ndio anatoa saa hiyo. Kumbe alitafsiriki mwaka uliopita, alisahau. Anaanza kupigiwa simu za watu, naomba unitangazie duka la nguo, naomba unitangazie hiki. Anashangaa, hivi wangejua hizi movie ni za mwaka gani? Kwa hiyo akajikuta anapata fedha nyingi mpaka akanunua vifaa, akarudi tena Dar es Salaam kuanza kutafsiri. Maana yangu ni nini? Kama mtu angeamua kukata tamaa kabisa, totally, listen, anapoteza fursa. Kuna fursa ambazo zinakuja ambazo hazijakupa taarifa, kwa sababu mafanikio, fursa huwa hazijagi zina alama hivi. Yaani kwamba hili ukilima sasa hivi mahindi utatoboa, hakuagi na rangi ya blue blue hivi. Hapana. Imani tu. Bwana asifiwe. Sasa ndio unajua kwamba huyu mtu hakuwa anajua kwamba atafika hapo. Ameshangaa tu imetokea. Ni watu wangapi wanaweka clip zao YouTube? Amesahau miaka sijui mitano, ana familia yake alishasahau, sijui alikuwaga hata kama alikuwaga naimba. Anakuja kushangaa wakati huo ndo ina hit. Wakati tu ukifika kila kitu haijalishi ni cha lini huwa kinafanikiwa. Sasa unapokata tamaa unapoteza fursa. Lakini cha tatu, cha pili, unaathirika kisaikolojia. Kabisa unaathirika. Yaani unaathirika kisaikolojia completely. Unaathirika kisaikolojia. Na hii unaathirika kisaikolojia kwa sababu gani? Kwa sababu unaanza kujiona hauna thamani, unaanza kutaka kujiua, unaanza kuona mambo hayawezekani. Yaani tayari ukishakata tamaa unaharibika, unaanza kuwa na stress. Maisha yako yatakuwa hayana amani. Ukitaka kuishi vizuri usikate tamaa. Namba 3, kujenga mtazamo wa kushindwa. Ogopa sana neno mtazamo wa kushindwa. Yaani unapokata tamaa unajijengea mtazamo imara wa kuamini sasa umeshindwa, na una chance ya kushindwa katika kila jambo. Kila kitu unachokifanya, trust me, utashindwa. Kwa sababu wewe ulishashindwa mahali ulikata tamaa, kuna mahali tena pengine ukienda kufanya hicho kingine utakata tamaa. Kwa hiyo utakata tamaa hapa, utakata tamaa hapa, utakata tamaa pale, utakata tamaa. Ndio kawaida, hata vilabu vya mpira ndivyo, formula ni ile ile. Timu ikifungwa, mechi inayofuatia wana uwezekano pia wa kufungwa, kwa sababu kuna mahali wameshajenga saikolojia ya kushindwa. Kwa hiyo kulaumiana kunakuwa kwingi. Hata wewe kocha unashindwa kutulia. Unaanza labda nilikosea hapa, labda hapa, labda hapa. Hamtulii, mna panic uwanjani mpaka mnafungwa. Na mkishafungwa goli moja kuna chance ya kufungwa na jingine, kwa sababu mna panic. Ndivyo ilivyo mtu aliyekata tamaa. Anaweza akakata tamaa kwenye saluni, akienda kufungua pia duka la vinywaji, bado vile vile, kwa sababu ile hali inamtafuna, anaathirika, anajijengea saikolojia ya kushindwa. Lakini jambo jingine, majuto ya baadaye. Majuto ya baadaye. Unajua watu wao wanajuta kwa vitu ambavyo sasa wanafikiri kama tungelifanya ingelikuwaje. Trust me. Kuna watu ambao walikuwa wanaimba mwaka 2000. Wameimba imba mpaka hadi 2005 wakaacha. Sasa hivi wanajuta vibaya mno wanapoona wasanii wenzao wananunua Range, wananunua V8. Anasema labda na mimi ningelikuaga hivi, ningepambanaga, palibaki tu hivi ilikuaga. Yani majuto yanakuwa mengi. Ukishaona mtu muda wote ni kulalamika, ningekuaga. Hayo ni madhara ya kukata tamaa. Mtu ambaye hajakata tamaa ana chance. Hata kama sio leo ana chance, lakini mtu aliyekata tamaa hana chance. Sasa una chance kwa sababu kitu chochote kinaweza kikatokea kama mtu kuna kitu anafanya. As long as bado unafanya, kuna kitu kitatokea, kuna jambo litatokea. Sasa kama hufanyi, umeishia njiani. So just think, kama ukiishia njiani, so itakuwaje? Maana yake hakuna kitu kitakachoendelea. Na jambo la mwisho, Kuwaathiri wengine wanaokutegemea. Ukishaanza kukata tamaa, ukishakata tamaa, unaanza kuwaathiri na wengine, tena wale wanaokutegemea. Hamna kitu hatari kama kiongozi akikata tamaa. Kiongozi akikata tamaa, wote wameathiriwa, wote wanaathiriwa. Yaani leo nashangaga tu watu saa zingine wanaweza wakaanza kumsema, unajua rais wetu wa ajabu sana, rais wetu unajua kuna kile, kuna hiki, 1 2 3 4 5. Okay, sawa, ni mwanadamu kama sisi. Siku moja naye akakata tamaa. Akasema, sasa nimekata tamaa. Kuanzia leo na mimi naishi kama raia wengine, sifuatilii chochote liwalo na liwe. Hela inapigwa huku, umeme umekatika wiki moja, hamna anayeuliza sijui kuna ujenzi wa nini hauendelei, hakuna sijui nini nini, hakuna. Just imagine, nani atakayeumia? Trust me. Hakuna hatari ya kukaa na mtu kama kukaa na mtu ambaye amekata tamaa. Nothing is danger like that. Unaishi na mtu amekata tamaa. Ndio maana mimi mwenyewe naomba neema Mungu aniepushe. Watu waliokata tamaa ni wabaya. Unasema Nzali umejuaje? Soma vizuri kwenye wakati pale Mungu kwenye kitabu cha Ezekiel, wakati Mungu ana Musa amewatuma wale wapelelezi. Just go, just check it. Watu 10 wameenda kuipeleleza nchi. Watu wawili Caleb na Joshua nao wameenda kuipeleleza nchi. Wale 10 wakaja wakasema, kwanza tumekuta kuna majitu, kwanza tumekuta nchi haifai, kule kuna watu wa ajabu, kule sijui kuna nini na nini. Wakarudi na habari mbaya. Yaani walirudi. Najaribu kuwaza light kama kungalikuwa na kamera wakati huo, wangepiga picha mambo mabaya mabaya yote, wangewaonesha kwamba sio tu tunasema, angalieni nyi wenyewe. Hivi hawa watu kweli tutawaweza? Mungu alipoona wanaeneza habari mbaya, Mungu, Biblia inasema hivi, alipoona wataeneza zaidi habari mbaya, Mungu akawaua wote, na wenzao waliopokea zile habari na kuziamini wote walikufa pale. Kwa sababu Mungu anajua roho ya mtu iliyokata tamaa ni mbaya kuinuka tena. Ni at least mtu ambaye anakatishwa tamaa na watu ana dawa, lakini sio aliyekata tamaa mwenyewe. Mtu aliyekata tamaa mwenyewe ni mbaya, hatimiki huyu mtu. So that is life. That is what life is. Ni kwa sababu tu saa zingine ni kweli hatuelewi kwa undani, lakini mtu aliyekata tamaa anaanza kuwaathiri wengine, nao wanaanza kuona maisha ni mabaya, wanaanza kuona haiwezekani, wanaanza kuona yale, anawakatisha tamaa wengine. Bwana asifiwe sana. Caleb na Joshua ndio wakawapa wenzao tumaini. Kwa hiyo unapokata tamaa, haya ndio yanayotokea. Kesho nitakufundisha, leo sitatamani twende sana. Kesho nitakufundisha jinsi ya kuendelea. Yaani wakati umekata tamaa, jinsi ya kuendelea. Wale wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao, yamkini labda ukao umechelewa, hujalipata somo hili kwa wakati, umeliona leo ndio umeliangalia. Kuna video nyingine inaitwa jinsi ya kuendelea. Hiyo nitakufundisha sasa. Umeshaona dalili za kukata tamaa, jinsi gani ya kuendelea mbele katika mazingira hayo ya kukata tamaa. Wakati hali hiyo inakujia, jinsi gani ya kuendelea mbele, jinsi ya kuendelea. Kwa unaweza ukasearch katika mtandao, ukaangalia pale. Pitia mara nyingi. Una rafiki yako ni mtu wa kukata tamaa, mpatie aisikilize mara nyingi, utaokoa nafsi yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo nilikuwa natamani sana tulifanye. Lakini unaona kwamba Mungu pia, Yesu mwenyewe alikata tamaa. Kuna mahali alianza kuona mzigo mzito, akasema Baba, kikombe hiki kiniepuke. Biblia inasema Mungu akatuma malaika wamtie moyo. Kwa hiyo unaanza kuona jinsi ambavyo hali ya kukata tamaa inaweza kumwathiri mtu yoyote. Bwana asifiwe sana.
Kwa hiyo Mungu anaweza kukupatia nguvu hata kama unaona roho ya kukata tamaa. Leo mwambie Mungu, omba Mungu akupatie nguvu katika nyakati hizo ambazo unataka kukata tamaa. Mwambie Mungu akupatie nguvu, asimame na wewe katika nyakati hizo. Katika nyakati hizi ambazo unaona kuna ugumu ndani yake, mwambie Bwana, simama na mimi katika kipindi hiki. Simama na mimi unitetee. Simama na mimi uniokoe. Mwambie Bwana, simama na mimi. Mwambie Bwana, simama na mimi. Mwambie ndio mimi ni mtoto wako. Kuna mahali napitia. Yesu mwenyewe alipoona hali ya kukata tamaa, alimwambia Baba, kikombe hiki kiniepuke. Mungu hakushindwa kumsemesha Bwana. Lazima na sisi unapitia hiyo hali, msemeshe Bwana. Bwana, napitia 1 2 3, nakaribia kukata tamaa. Mungu nifanyeje? Mungu atakusaidia jinsi ya kuendelea mbele. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kesho usikose saa 12